Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza limekabidhiwa msikiti na familia ya Abubakar Saidi Balingula uliopo kijiji cha Kigungumuli kata ya Kisesa wilayani Magu. Akizungumza mwakilishi wa familia ndugu Abubakar Saidi Balingula amesema yeye pamoja na familia yake wameridhia kujenga msikiti huo na kuweka kuwa mali ya Waislamu chini ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA na kuomba msikiti huo uitwe jina la Masjidi Nur Kigungumuli.
Kupata hichi kiwanja tukawaita wenzetu kama shekhe wa kata na wazee hao waliotoka kuzungumza, tukasema sisi tumenunua kiwanja hiki, dhamira yetu ni kujenga msikiti. Lakini sio msikiti huu tu, kujenga msikiti tu, lakini kujenga msikiti ambao utakuwa chini ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Kwa sababu BAKWATA ndio taasisi mama ya dini katika nchi hii. Kwa hiyo familia yangu pamoja akiwepo marehemu Mzee Musa baba mkwe wangu waliridhia hilo, kusema ndio jambo ambalo tulikuwa tunaliomba na wasimamizi wakubwa wa BAKWATA, sio familia ya Balingula, sisi tumetoa kwa waumini. Kwa hiyo dhamira yetu sisi kubwa ilikuwa ni kujenga msikiti tukishirikiana mimi na familia yangu, hasa mke wangu, watoto wangu Mustafa, Musa na watoto wangu wengine. Lakini itakuwa mtovu wa shukurani kama sikuwashukuru wakazi wa Kigungumuli, hasa Sheikh wa kata na watu wengine. Kwa kweli walijitolea na wao kadi walipojaliwa kutoa. Kwa sio familia tu ya Balingula peke yake, hapana, baadhi ya waumini ambao waliguswa na jambo hili kwamba kama tumesogezewa hivi, kwa nini na sisi tusijitoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mpaka kufanikisha jambo hili. Watu wakawa na wasiwasi kwamba tutamaliza, lakini alhamdulillah tumefikia hatua hii. Ikawa shida sasa ni umeme, tutafanyaje? Wasema Sheikh wa kata yupo, sio msikiti tunasema wa BAKWATA, basi kila kitu kinachofanyika kipitie BAKWATA. Tukafanikisha hilo mpaka leo mnaona umeme sasa hivi unawaka. Lakini pia katika fikra hizo walijitokeza wafadhili wakasema tujenge kisima cha kuvuta kwa kutumia umeme, kisima tayari tunacho.
Shekhe wa wilaya ya Magu naye ametoa shukrani kwa familia ya Abubakar Balingula.
Tumeyapokea kwa ndugu yetu Mzee Saidi Abubakar Balingula, kama alivyozungumza mazungumzo mazuri kuanzia mwanzoni mpaka mwisho. Hapa anakabidhi Baraza Kuu la Waislamu Tanzania mbele ya Sheikh mkoa. Kwa hiyo tunakushukuru sana, uendelee na moyo huo na usivunjike moyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anasimamia misikiti. Nimepata taarifa kutoka kwa muasisi wa sehemu hii ambaye ni mzee wetu ndugu yetu Alhabib Abubakari Balingula wa usratihi, naye na familia yake. Kwa hiyo mzee Abubakari Balingula pamoja na familia yake, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wameweza kushirikiana na Waislamu wa eneo hili kuweza kuasisi msikiti huu na kuonekana katika hali hii ilivyo, lakini bado wanaendelea nao. Lakini kwa asilimia kubwa kama asilimia 80 hivi, mzee Abubakar Balingula na familia yake wamechukua asilimia kubwa pamoja na kushirikiana na waumini wa eneo hili ili kazi hii tunayoiona au inayoonekana mbele yenu au mbele yetu ni kwa uwezo wa Allah Subhanahu.
Shekhe wa mkoa wa Mwanza Alhad Hassan Kabeke alipata wasaa na kuwahusia waumini wa msikiti huo na pia aliwaeleza kazi kubwa inayofanywa na BAKWATA mkoa wa Mwanza.
Kwa hiyo sisi tumshukuru Mungu kuwa ndani ya chombo hichi, lakini sisi tujione kwamba ni sehemu, ni walezi, tunalea wote. Hata hao wanaotutukana kina Makhlukutabu bado ni wetu. Hata hao kina Makhlukutabu ni wetu. Sisi hapa eneo la Kitumba tuna msikiti mwingine alikuwa mufti hapa kwa mbele kule. Na Kisesa ni eneo kubwa. Hapa kuna chuo kikubwa cha mipango. Kama ulivyosema ombi lako lile tutalizingatia. Maeneo yanatakiwa misikiti iwe mingi kwa sababu wanakuja watu zaidi ya 5,000 10,000 watakuwa hapa. Chuo cha mipango hapa. Na wapo mpaka sasa. Wanatakiwa kuswali, watapanga kwenye nyumba hizi. Watanunua viwanja hapa. Tunatakiwa kuswali. Kwa mimi ninachoombeni mwisho wa maelezo yangu ni nyie kushikamana. Nyie watu wa hapa Ikungumuli, shikamaneni. Alafu msikiti hakuwekwa hapa kama mapambo. Huyo alioweka anataka mswali. Sikia hadithi ya Mtume. Mtume anasema mbana lillahi masjida bana Allahu lahu baitan fil janna. Wao wamemaliza hawa, kazi yao imeisha. Nyie mkiswali msiswali mtajua nyie, lakini msikiti utawashtaki mbele ya Mungu. Ye Mungu kisha wapa, yani Mtume kisha toa ile clear. Mambana lillahi masjida, yoyote mwenye kujenga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu msikiti, bana Allahu lahu baitan fil janna, Mungu anamjengea nyumba peponi. Kwa Balingula na familia yake hivi tayari wana kasri lao zuri liko kule peponi.
Na kila aloshiriki katika wazee wenyewe, wazee wa hapa mna makasiri kule. Sasa kazi iliyobakia nyie waumini wa hapa mnaswali au msikiti utakuwa sasa unaachwa wazi, mbwa wanaingia wana? Jukumu mlonalo lazima uswaliwe huu msikiti, ili hao waliojenga huu msikiti kule kujenga kwao tayari wamepata thawabu, lakini wanataka kila anayekuja kuswali humu na wenyewe wapate, yule maiti wao aliko kule kaburini na yeye apate, na kadhalika na kadhalika. Kwa wito wangu, shikamaneni, lakini muutumie huu msikiti kwa maana ya kuswalia, lakini usiwe msikiti wa kupanga mipango ya magomvi, fujo, vurugu, uvunjifu wa amani. Hapana. Maana ya kuweka chini ya BAKWATA ni kwamba tutakuwa tunaumonita, tunauangalia, tunausimamia, tunaweka uongozi kwa mujibu wa katiba ya BAKWATA, katiba nzuri kabisa. Na amesema wazi Sheikh Balingula hapa, wao kama familia wanaukabidhi kufuata taratibu.
Nao baadhi ya waumini walikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina mimi naitwa Rashidi Bashiru Bakari, hivyo ni mkazi wa Kigungumuli ambayo ipo katika kata ya Kisesa. Namshukuru Mwenyezi Mungu na pia waumini wa hapa tunashukuru sana kwa kujengewa msikiti huu, kwa sababu tulikuwa tunateseka sana juu ya kufanya ibada, lakini pia vile vile watoto kusoma madrasa hapa kwetu ilikuwa ni mtihani mkubwa, kwa sababu kutoka hapa kwenda Kitumba ambayo kuna msikiti ni mbali sana. Kwa hivyo hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndiyo mwenye jambo lake na yeye ndiyo alofanya wepesi mpaka hapa tulipofikia. Kwa hivyo wito wangu mimi, naomba wakazi kwanza wa huu mji tujitahidi pia kushikamana kama Mwenyezi Mungu alivyosema, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu, wala msitofautiane, wala msitengane, wala msiachane achane. Kwa hivyo tushikamane juu ya kuliendesha jambo la Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutafuta thawabu kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa Ibrahim, naitwa Ibrahim Shabani Manyama, ni mkazi wa maeneo hapa Kigungumuli. Tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu kutujalia kupata fursa hii hapa na neema kwa ajili ya kupata msikiti katika eneo hili, kwa sababu tulikuwa tuna uhitajio mkubwa sana, tunatoka umbali mrefu kwenda kuswali Kitumba. Kwa hiyo tumeshukuru sana kupata msikiti huu hapa, imekuwa ni neema kama unavyoonekana hivi. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu pia vile vile kwa kadari zake atuzidishie inshallah.
Naitwa Ustaz Hanafi Shabani Isa, ni imamu wa Masjidi Abubakar bin Zubair bin Ali BAKWATA mkoa wa Mwanza. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia kufika katika sehemu hii kuona juhudi kubwa ambazo zimefanywa na familia ambayo iliamua kufanya jambo la kumtengenezea mzazi wao sadaka. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba mambana lillahi masjidan, yule ambaye atakayejenga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msikiti, bana Allahu masjidan baitan fil janna, Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba katika pepo. Kwa hiyo hii ni katika moja ya amali ambayo tumeiona, na kusema kweli familia hii ni familia ambayo inapaswa kuigwa, kwa sababu ni familia chache ambazo wanaweza kufanya jambo kama hili. Ukichukua historia yao wanavyosema, wameuza eneo lao ambalo wameachiwa urithi, lakini lengo ni kuja kutengeneza jambo kama hili. Kwa hiyo tuombe dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambayo walifanya.
Naitwa Sikitu Abubakari, ni mjumbe JUAKITA mkoa wa Mwanza. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala kwa kutufikisha hapa katika kijiji cha Kigungumuli. Kumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa sababu kuja kuona huu msikiti ambao umejengwa na mfadhili familia ya Abubakari Balingula. Msikiti huu ni mzuri sana mashallah, uko eneo zuri na ni kijijini. Wito wangu kwa Waislamu wanaozunguka msikiti huu wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kusoma dini yao. Hali kadhalika watoto wa Kiislamu wasome madrasa katika msikiti huu. Watoto wa Kiislamu wakisoma dini yao vizuri, haya maadili mmomonyoko tunaozungumzia, mmomonyoko wa maadili utakuwa umekwisha, kwa sababu mtoto atajua dini yake ipasavyo.
Mimi ni Yusuf Shaban na hii ni News Update Media.